Baada ya kipa wa Simba Aishi Manula kutolewa uwanjani na kukimbizwa na moja kwa moja kwenda hospitali baada ya kupata majeraha, hatimaye aliyesababisha tukio hilo Daniel Lyanga ameweka wazi kilichotokea. Hii ni Sport ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe, na kwamba kama bado hujafanya hivyo, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka hivyo subscribe, turn on notification. Lengo ni kupata taarifa zetu bwana, kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukusogezea habari za michezo na burudani zinazojiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa halikadhalika vya kimataifa. Basi unaambiwa aliyemzimisha Manula afunguka kilichotokea, na ni kwamba baada ya kipa wa Simba Aishi Manula kutolewa uwanjani na kukimbizwa hospitali baada ya kupata majeraha, hatimaye aliyesababisha tukio hilo Daniel Lyanga ameweka wazi kilichotokea. Lyanga ambaye ni mchezaji wa zamani wa Simba alisema kuwa haikuwa dhamira yake kumchezea vibaya Manula, badala yake ilikuwa ni ajali ya kawaida mchezoni na hakujua kama Manula yupo nyuma yake wakati anakwenda kucheza krosi ya Kig Makasi. Akizungumza na Talent Online TV, Lyanga amesema Manula alitokea nyuma yake, hivyo hakuweza kumuona na hata yeye alikuja kujua kuwa aligongana na kipa ikiwa yupo chini akiugulia maumivu ya akisisitiza kwamba hakufanya makusudi. Anasema ilikuwa ajali na wala sio dhamira yangu kumuumiza Manula. Unajua yule aliyetokea nyuma yangu na mimi nilikuwa naenda kucheza krosi, nikashangaa nimegongana na mtu. Nilikuja kujua kuwa ni Manula baadaye baada ya mimi kusikia vizuri, kwani nilipata maumivu makali, alisema Lyanga. Manula ilibidi akimbizwe hospitalini haraka haraka, na kwa mujibu wa Dr. Didier, kocha Didier Gomes alisema ripoti ya madaktari inaonyesha kuwa anaendelea vizuri baada ya kupata jeraha kichwani. Haya bwana, sawa. Aishi Manula huyo bwana. Hii ni Sport ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye usha subscribe. Kama bado na kwamba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada, naomba nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine, pia niseme tu kwa heri.